Akasema alfamu, mdomo. Na kosa la pili akasema walfarju, na utupu. La ilaha illa Allah. Madhambi yanayoongoza leo kuasiwa Mola wetu mlezi, muumba wetu, Bwana wetu na mfalme wetu na kila kitu chetu, madhambi yanayoongoza ni yale yanayotokana na ndimi zetu, midomo yetu, lakini madhambi ya uzinzi, bimaana tupu zetu. Ndugu zangu, katika Jamiu Tirmidhi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia mwana wa Adam anapoamka asubuhi, akiamka tu viungo vyake vyote 360 vinalalamika, vinatoa angalizo, vinatoa tahadhari kwa mzee ulimi. Anna inna jamia al-a'dha'i tukaffiru al-lisan, viungo vyote vya mwana wa Adam vinaipa nasaha ulimi, vinaitahadharisha ulimi na vinasema kuisemesha mzee ulimi, ittaqillaha fina ya lisan, ewe ulimi muogope Allah juu yetu sisi, muogope Allah kutokana na sisi. Fa innama nahnu bika, sisi viungo tunaishi na wewe katika kiwiliwili kimoja. Fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Wewe ulimi asubuhi ya leo ukinyooka, sisi viungo vyote tutanyoka. Wewe ulimi leo ukipinda, sisi viungo vyote leo tutapinda. Matatizo yote yaliyopo baina yetu, kusengenyana, uhasama, uadui, fitna, majungu, kutopendana, roho za kwa nini, roho za kisokorokwino, vyote vinatokana na maneno yanayopitia katika ndimi zetu. Ulimi ukinyoka, mkono nao utanyoka. Kwa sababu leo ukimwona mtu kamkosea mwenzie, kampiga au kamuua au kamwaga damu yake au kafanya chochote, ujue ulimi umesababisha. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mafundisho yaliyo mazuri, ametuasa, ametutahadharisha tuepuke kuvunjiana heshima baina yetu. Epuka kuvunja heshima ya Muislamu, epuka kugusa utukufu wa Muislamu. Sikiliza hadithi hii ya ajabu. Wewe bingwa wa kukandia wenzio, wewe bingwa wa kuponda wenzio, wewe ambaye hujui ya kuwa una maskari wawili wa Allah wamekukalia kuliani na kushoto. Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wanakutana wakutanaji wawili kuliani na kushoto, raqib na atid. Mwanadamu hapa ulipo huna salama. Mwanadamu hapa ulipo una wakaguzi wa Allah wanaishi na wewe masaa 24, raqib na atid. Lolote unalolisema linanotiwa katika daftari lako, lolote unalolitenda linaandikwa katika daftari lako. Waandishi wasiochukua rushwa, waandishi wasiodhulumu, waandishi wa Allah watukufu watakatifu wamesifiwa ndani ya Qur'ani. Sikiliza Allah anavyowasifia malaika wake wanaoandika matendo yetu yote kwa ujumla, akasema kiraman katibin, ni waandishi watakatifu kabisa. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua fika yote mnayoyafanya.